Ni mwema kila wakati, mpendwa mtazamaji wa Capuchin TV. Ni siku nyingine njema tunakutana hapa tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kuimba wimbo wa katikati. Mimi ni nahodha wako Mati Salome, na kwangu huwa fahari kubwa kuungana nawe hapa kila wiki tuweze kuimba wimbo wa katikati, na ni furaha kubwa sana kwa maana tumeweza kuimba kwa tuni nyingi ambazo zinasaidia wenzetu pale kanisani kuimba wimbo wa katikati. Karibu tena sana na kualika tuungane pamoja hadi tamati tuweze kuimba wimbo wa katikati. Kumbuka leo tunasherekea sikukuu ya Pentecost, sikukuu ambayo Roho Mtakatifu aliweza kushuka akawashukia mitume na anatushukia sisi mitume ambao tumetumwa kote duniani tuweze kuhubiri neno la Mungu. Kumbuka Yesu Kristo alipokuwa akipaa alituahidi kwamba tutapata msaidizi, na kweli tumeshapata msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Amejiunga nasi, ametupa matunda yake, ametupa karama zake. Ndiyo sisi nasi tumetumwa pale duniani, ulimwenguni, kwa kila binadamu tuweze kuhubiri neno lake Mwenyezi Mungu, tuzungumze na wao. Mimi niko hapa, tunahubiri kupitia wimbo wa katikati, na tuungane pamoja tusherekee sikukuu ya Pentekoste pamoja. Tumpokee huyu Roho Mtakatifu ndani ya nyoyo zetu, ndani ya maisha yetu, aweze kuwa akitembea nasi kama msaidizi ambaye atatufikisha mwishowe salama kwake Maulana Mwenyezi Mungu. Leo mpendwa mtazamaji, tunasema waipeleka roho yako e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. Waipeleka roho yako e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. Ni Zaburi 104 ndio wimbo wa katikati ambao tutakaoimba hivi leo. Roho wake Bwana ameweza kutufikia sisi na dunia itaumbwa upya kupitia sisi wenyewe ambao tumeweza kupokea Roho Mtakatifu, kwa maana tumetumwa duniani kote tuweze kutangaza ujumbe wake Mwenyezi Mungu. Tumetumwa duniani kote tuweze kunena ukuu wake Mwenyezi Mungu, tuweze kuyasema mambo ambayo Mwenyezi Mungu huyatenda na kuhakikisha kwamba binadamu aliyoumbwa na kwa mkono wake Mwenyezi Mungu wameweza kuishi maisha yaliyo mema, maisha yanayofaa, maisha yaliyoambatana na mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati, naomba tuweze kuandamana pamoja, tufike studioni tuweze kuimba pamoja huu wimbo wa katikati, Zaburi 104, waipeleka roho yako e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi, kikiwa kiitikio chetu cha hivi leo. Watakaotuongoza tumewaona hapo awali, wameweza kurejea tena, lakini wamekuja wakiwa timu kubwa kabisa. Tufike studioni tuwafahamu kidogo, kisha hapo baadaye tupate tuni mbili kama kawaida, tumtukuze Mwenyezi Mungu.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Kwa majina naitwa Francis Ngahu Wandatha kutoka mji wa Thika katika kanisa linaloitwa Mtakatifu Patriki. Huwa nashiriki katika kwaya ya Mtakatifu Theophilus, ni kwaya ya vijana, ni mojawapo ya kwaya ambazo ziko katika kanisani ya St. Patrick's. Mimi ni mwimbaji na huwa naimba sauti ya tena. Uimbaji nilianza tangia nikiwa kijana mdogo, lakini kuimba pamoja na wanakwaya nilianza miaka 3 iliyopita. Ndivyo huo wakati ndio nilijiunga na kwaya kirasmi. Kutoka hapo sasa nikaanza kufunzwa jinsi ya kuimba, na kutoka siku hiyo sasa nikakuwa mwimbaji sugu. Kitambo nikiwa shuleni, uimbaji ambao tulikuwa tunaimba ulikuwa tu ile tunashiriki tu ibada ya misa, tunatoa tu sauti, utoe sauti bila kuzingatia umuhimu wa sauti. Lakini nilipomaliza nikaona kuna umuhimu wa kujiunga na kikundi cha kwaya. Na nilipoona kuna umuhimu wa kujiunga na kikundi cha kwaya, nikasema ningependa vile vile pia mimi nijue sauti yangu kwanza, kisha niwe nashirikiana na wanakwaya kwa ajili. Nilikuwa naona wanafanya kazi nzuri na ya muhimu sana katika kanisa. Kutokana na hayo, tangia nikiwa kijana mdogo, nikiwa pale PMC, ulikuwa unapata walimu wangu saa zingine wanakuambia ama wanakupatia fursa ya kuongoza pale mbele, na uimbaji wangu hapo ndipo ulianza kuongoza watoto wenzangu. Baada ya kuongoza watoto wenzangu, unapata unapewa somo la kwanza, somo la pili. Vile vile sasa nikajipata nina ushujaa wa kuimba zaburi. Hivyo basi Kutokana na huo mtindo na hiyo tabia ya kuzoea kuimba zaburi, nikaipenda tangia siku hiyo hadi kufikia sasa. Jambo la kwanza, usiogope. Kila jambo huanzia na hatua. Inaweza kuwa pengine huna huo ushujaa wa kusimama mbele ya watu, lakini kila kitu ni kwa utaratibu. Unaweza anza kwa kusoma. Baada ya kusoma, unaweza ambia mwenzako, njoo unisaidie, nimepewa wimbo wa zaburi, nimepewa wimbo wa katikati, njoo unisaidie tuimbe pamoja. Kutoka hapo unapata ule ushujaa wa kusoma, wa kuimba wimbo wa zaburi. Kila mmoja wetu amebarikiwa kwa sauti. Na kama kila mmoja wetu amebarikiwa kwa sauti, basi tunayo nguvu na uwezo wa kuimba wimbo wa zaburi. Mradi tu tuhakikishe ya kwamba tunajiandaa vilivyo. Jambo la muhimu, kila kitu ama kila jambo huanzia kwa hatua. Ili nifike pahali ambapo nilifika na nianze kuimba wimbo wa zaburi, nilikuwa na ule uoga kidogo. Lakini nilipoendelea kupata fursa nyingi za kuimba wimbo wa zaburi, nikapata sasa niko na ushujaa. Unaweza kuwa pale pengine huu unahisi una uoga wa kuanzia ama wa kusoma ama wa kuimba wimbo wa katikati. Hayo yote yataanzia kwa hatua moja. Kwanza, kukubali huo wito ya kwamba umepewa jukumu la kuongoza ama la kuimba zaburi. Hakikisha ya kuwa umejiandaa vizuri. Baada ya kujiandaa vizuri, kama utapata mwalimu akusikize ama kama utapata mwalimu akusikize, akurekebishe, ili hata inapofika siku ya Jumapili umejiandaa vilivyo. Ukifanya hayo yote, jambo la kwanza hutasikia uoga. Kwa nini? Kwa ajili wewe mwenyewe umejitayarisha. Hivyo basi, kupitia huo mtindo na uzoefu huo, utapata ya kuwa unapata ule ushujaa kiasi cha kwamba hata kukiwa na mtu ama pengine wimbo wa katikati haukuwa umepangiwa mtu yoyote na upewe kwa dakika 20 hivi, uko na ule ushujaa wa kuimba wimbo wa zaburi. Kando na uimbaji, mimi ni mtangazaji, huwa nafanyia kazi stesheni inayoitwa Radio Maria Kenya, iko upande wa Murang'a. Mambo yangu kuu tu ama kipindi changu huwa kinahusu wanakwaya tu, kuzileta nyimbo za wanakwaya na vile vile kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo yamo katika uimbaji. Sijabarikiwa na familia bado, lakini ni matumaini yangu ya kwamba hayo yatafanyika hivi karibuni.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Waipeleka roho yako, Ee Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. Waipeleka
Waipeleka roho yako, Ee Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. Nafsi yangu umhimidi Bwana, wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana. Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, dunia imejaa mali zako, imejaa mali zako. Waipeleka uso wa nchi. Waiondoa pumzi yao wanakufa, na kuyarudia mavumbi yao. Waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Waipeleka roho yako, ee Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. Utukufu wa Bwana na udumu milele. Bwana na yafurahie matendo yake. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake. Mimi nitamfurahia Bwana. Waipeleka roho yangu, ee Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. Waipeleka roho yako, ee Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Waipeleka roho yako, e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. Waipeleka
Roho yako, e Bwana,
nawe waufanya
fanya upya uso wa nchi.
waipeleka
Roho yako, e Bwana,
nawe waufanya
fanya upya uso wa nchi. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, dunia imejaa mali zako.
waipeleka
Roho yako, e Bwana,
nawe waufanya
fanya upya uso wa nchi.
waipeleka
Roho yako, e Bwana, fanya upya uso wa nchi.
nawe waufanya
Waiondoa pumzi yao wanakufa, na kuyarudia mavumbi yao. Waipeleka roho Upya uso wa nchi.
Waipeleka
Roho yako e Bwana, fanya upya uso wa nchi.
nawe
Utukufu wa Bwana na udumu milele. Bwana na ayafurahie matendo yake. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake. Mimi nitamfurahia Bwana.
Waipeleka
Roho yako e Bwana,
nawe
fanya upya uso wa nchi.
waipeleka
Roho yako e Bwana,
nawe
fanya upya uso wa nchi.
waipeleka
Roho yako e Bwana, fanya upya uso wa nchi.
nawe
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Naam, hapo mpenzi mtazamaji, kama kawaida nilikuahidi kwamba tunapokea tuni mbili, tuni maridadi, tuni ambazo kweli hata Mungu mwenyewe akiweza kusikiza, anasikia sifa kwake zinafika kweli. Tunampenda sisi wanadamu. Wametupa tuni za kupendeza hapo, tuni mbili, na ukitaka kuziona hizo tuni mpenzi mtazamaji, ama ukitaka kuona hiki kipindi ama ukitaka kusikiza hizo tuni tena, unaweza pata pale kwenye tovuti yetu www.capuchintv.co.ke. Pale ukifika kwenye program zetu upate pale wimbo wa katikati, hiyo tuni utaweza, ama hizo tuni mbili utaweza kuzipokea pale na uweze kujifunza na kutumia kwako kanisani. Huwa nasema uhuru ni wako. Kwa hivyo itakayo kupendeza kati ya hizo tuni na zingine ambazo tumeweza kufanya awali utazipata pale. Kwa hivyo kwa sasa, mpenzi mtazamaji, sina mengi ila tu kukutakia huyu Roho ambaye ameshuka kwetu hivi leo aweze kuandamana nawe, aongoze maisha yako, akupe amani ndani yako, ili mwishowe uweze kuwa mrithi wa ufalme wake Mwenyezi Mungu pamoja na Kristu na pamoja na wateule wake. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunafika tamati mwa kipindi chetu na ni furaha sana kuungana nawe hapa. Tupatane tena juma lijalo kwenye kipindi hiki kiki Wimbo wa Katikati, hubirini kwa sauti za kuimba, nikikuletea tuni zingine katika wimbo wa katikati wa Jumapili ya Utatu Mtakatifu. Ni mimi nahodha wako Mati Salome, na hadi wakati huo, baraka yake Mwenyezi Mungu ikishuke juu yako na familia yako. Bye bye.
Hubirini kwa sauti ya uimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya uimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni. Semeni Bwana amelikomboa taifa lake, amelikomboa taifa lake. Haleluya! Semeni Bwana amemkomboa mtumishi wake, amemkomboa Yakobo mtumishi wake.